Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea, lakini lazima wazazi wachukue jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa na wanapewa haya maarifa ya kujilinda, kwa sababu ulinzi unaanzia ngazi ya familia. Baada ya hapo ndo ukitoka huko nje kuna mifumo rasmi ya serikali sasa. Mara utasikia polisi, si kuna nini, lakini masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto yanaanzia ngazi ya familia, kwa wazazi na walezi.
Nunuliwa na mwanaume. Alivyoninunulia ile simu nikawa natumia tena. Nimetumia simu hadi baba akajua. Yaani akawa kama vile nyumbani sishikiki. Kwa baba yani akawa anapotezea. Yaani baba ameitwa shule sio zaidi ya mara 5. Yaani walimu ni lawama kwa mzazi nini. Kwa ndo hivyo hadi ikapelekea nikabeba mimba.
Nilikuwa na maisha magumu sana. Akatokea kijana mmoja akanishawishi, akawa ananisaidia vitu vidogo vidogo kama sabuni, chakula, yaani vitu tu vidogo vidogo vya mahitaji ya kawaida. Nikajikuta nimeshawishika, nikabeba ujauzito.
Walipokwama waliona mimi ni mzigo sana kunisomesha. Na marafiki zangu niliokuwa nao wakiona maisha yetu jinsi ni magumu pale kwa mama mdogo, wananishauri, wewe si utafute mwanaume. Yaani ukitafuta mwanaume atakusaidia. Tena atakusaidia sana, huna biki atakununulia, huna daftari atakununulia. Kumbe ikatafuta mwanaume tunasoma naye shule moja, yeye alikuwa juu, kwao wana hela hela. Kumbe nikajua akiomba yeye biki kwao atakuja kunipa mimi, akiomba daftari atakuja kunipa mimi. Ni kweli alikuwa ananipa hivyo vitu, lakini nilipobeba mimba tukafukuzwa shule yote.
Ila unakuta mengine kweli hatuwatumizii watoto, ila unakuta ni kulingana na hali yenyewe. Sasa unakuta mimi utafutaji wangu ndio hivi, ni guni, unakuta nimepata ni hela hakula tu, bali anahitaji nguo za ndani, anahitaji nguo avae, anahitaji viatu, anahitaji nini. Unakuta mimi sina. Unakuta nimepata hela, kipato changu ni kidogo, ni chakula tu sisi. Bana ngoja kumbe basi uzaga hata tumio pale pale anauza tu biashara twake huko, ndio vishawishi vinatokea huko huko.
Wakati huo huo unabeba majukumu kule na mwenzako anabeba majukumu mengine, huku mtoto wa kike labda ameenda shuleni anajikuta hajaenda hata na shilingi 500 shuleni, hajaenda hata na shilingi ngapi, akikuta na mtu ambaye anamshawishi na hasa hao wenzetu hao wabajaji, bodaboda.
Unaenda kuhangaika, unatafuta vitu vingine, unatafuta hela kula nini. Sasa mtoto yani kumfuatilia inashindikana. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi hapa sisi, yani kinachotusumbua ni maisha tu. Maisha ndio yanasumbua. Kwa hiyo watoto wanakuta kwamba anachukuliwa na mtu anadanganywa.
Watumishi wa Mungu tuna wajibu wa kuwafundisha wazazi waone umuhimu wa kuwajali watoto wa kike na kuwapa stahili zao au haki zao kama watoto wao, wawatunze kuhakikisha wanapata mahitaji yao. Maana watakapokuwa hawapati mahitaji yao stahili, atakapokuwa akikua ataanza kutafuta njia nyingine ya kuweza kupata.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.